Tangu uzinduzi ufanyike hapa tarehe 17 Januari, uzinduzi wa mkuu wa mkoa, mpaka sasa tumeshalima heka 850 na bado tunaendelea. Malengo yetu ni kwamba ikifika tarehe 20 ya mwezi huu wa pili tuwe tumeshamaliza heka zote 1800.
Kasi ya ulimaji ikoje?
Kasi ya ulimaji inakwenda vizuri, japokuwa ardhi yetu yenyewe ni ngumu, kwa hiyo matrekta yavunja vunja vyuma, lakini changamoto ambayo tunajaribu kuitatua kwa sababu tuna karakana hapa ambapo trekta likipata hitilafu kidogo na kwenda narudi inaendelea. Na ndio maana tumejiwekea mpaka ikifika tarehe 20 ya mwezi huu tuwe tumeshamaliza kulima hizo heka zote na kupiga hapa.
Ushirika wa CHAURU ni wa muda mrefu, labda hamasa ikoje huko nyuma na hivi sasa hivi ya wanachama?
Kwa hiyo sasa hivi hamasa ya wanachama inazidi kuongezeka, sio wanachama tu, ni kwa wanachama na watu wasiokuwa wanachama wamekuwa wanahamasika kuja. Mfano mwaka huu nilipokea maombi ya wazimaji 500, wakati sisi kama chama tulikuwa tunataka wazimaji angalau 200. Kwa hiyo kuna watu wamezidi kuwa tumepokea watu zaidi ya 1000, na wakati uwezo wa shamba letu una uwezo wa kuchukua watu 900.
Agizo la mkuu wa mkoa kuhusiana na mwekezaji limefikia hatua gani?
Tayari tumeshatekeleza kwa sababu ile eneo ambalo mkuu ambaye yeye mwekezaji alikuwa ameichukua afu ndiye anafanya kukodisha, tayari tumeshalichukua na kama unavyoona tumeshalilima zile heka zote 300 ambazo mkuu wa mkoa aliagiza, na tayari tumeshawapangia kulima kwa ajili ya kuandaa msimu huu wa 2018.
Lini sasa labda wanachama wataanza kufukia mbegu katika shamba la chama chenu?
Kuanzia tarehe 10, malengo yetu tumepanga kuanzia tarehe 10. Kuanzia tarehe 10 wanachama wataanza kulima.
Ni eneo gani ambalo labda limesalia kumaliziwa kulimwa ndani ya ushirika mzima?
Eneo ambalo lilikuwa limebakia kulimwa ni kama heka 1000 kama heka 900, heka 850.
Matarajio lini labda itakuwa imekamilika?
Mpaka tarehe 20 ya mwezi wa pili tutakuwa tumeshakamilisha zoezi zima la kilimo.
Wito kwa wanachama wa CHAURU ukoje?
Wito wangu kwa wanachama wa CHAURU ni kwamba huu ni msimu wa 2018, na wakati anakuja kuzindua mkuu wetu wa mkoa alitoa sana tutumie mbegu bora za kisasa. Tupande kwa space zinazotakiwa, tuweke mbolea, tuangalie wadudu, lakini shamba tuweke, kwa sababu lengo la mazumuni ni kutoa kutoka kwenye tani 5 hadi kufika kwenye tani 8. Kwa hiyo ninachowaasa wakulima wa CHAURU, muda umefika wa kilimo, tuingie shambani, lakini kila mwanachama ahakikishe anaandaa kitalu cha kutosha, anaweka mbegu za kutosha, ili na wale wapandikizaji waweze kupanda vizuri, kwa sababu kama utakuwa na mbegu chache na upandikizaji utakuwa sio mzuri. Kwa hiyo waweke mbegu za kutosha. Mbegu zimeshafika ofisini pale, zinauzwa na gharama ya mbegu, kwa sababu kule tunakochukua Morogoro katika kituo cha mbegu cha serikali hasa, kilo moja mpunga inauzwa shilingi 2000. Kwa hiyo ukichukua na gharama za usafiri kwenda kurudi na nini na nini, sisi kama chama tumeongeza pale gharama shilingi 200 tu. Kwa hiyo mbegu itauzwa kilo kwa shilingi 2200 ili kumrahisishia mkulima ili aweze kununua, kwa sababu mbegu imefuatwa na chama chao. Kwa hiyo wanachangia tu zile gharama za manunuzi tu.
Mkuu wa mkoa alitoa agizo wa matumizi ya mashine kinu kukoboa mpunga muuze mchele. Wanachama wamepokeaje?
Wanachama wamelipokea na tutakwenda kwenye mkutano mkuu wa mwezi wa 3 kwa ajili kwenda kufanya maazimio ya maagizo ya mkuu wa mkoa. Kwa ili msimu wa 2018 19 mpunga utakaovunwa wote hatutaruhusu mwanachama kuuza mpunga, itabidi mwanachama auze mchele ili kujiongezea kipato. Lakini sisi kama chama sasa tumeagiza management chini ya meneja tuanze sasa kwa sababu mpunga bado tunao maghalani, tuanze sasa kukoboa mpunga, alafu tuweke kwenye package, tuweke nembo ya ushirika, nembo ya CHAURU, ili uanze kuingia sokoni sasa hivi, uanze kujitangaza, ili inapofika wakati wa mavuno kuanzia mwezi wa 8 tayari tunakuwa na soko la uhakika.